Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3. Kama hukunielewa Jumapili, nataka unielewe leo, ndio maana nimeamua nisiendelee mbele zaidi. Sawa eh? Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 na mstari ule wa Jesus. Hebu tusome mstari wa Galatia 3, tusome 8, 9 na ile 14.
Biblia inasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabu haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani.
Hebu soma ule mstari wa 23.
Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Haleluya. Haleluya. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Imani inayokuja kufunuliwa inatoka kwa nani? Inatoka kwa Ibrahim. Anayekuja kuifunua nani? Anayekuja kuifunua ni Kristo. Kwa sababu yeye ndiye mzao wa Ibrahim. Biblia inasema azungumzi kana kwamba ni wengi, kana kwamba ni mmoja, ni mzao wa Ibrahimu. Yeye ndiye Yesu amekuja kuifunua imani ya Ibrahimu. Na baraka ambazo Biblia inazungumza kwamba ziweze kuwafikilia mataifa. Ni 3 ule mstari wa 14 au subiri. Jesus my Lord. Tuanze ule mstari wa 13 twende na wa 14.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Naomba nirudie mstari wa 14. Anasema ili kwa baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tuweze kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Baraka ya Ibrahimu iweze kuwafikiria mataifa yote. Sikiliza mtu wa Mungu. Yesu ameangikwa msalabani, ambaye ni mzao wa Ibrahimu. Tunakwenda sawa? Amekuja kuifunua imani ya Ibrahim katika Agano Jipya. Baraka alizoahidiwa Ibrahim zitawafikiliaje mataifa? Zitawafikia mataifa kwa sababu mzao amekuja. Tunaenda sawa? Kwa sababu mzao amekuja ambaye ni Kristo, sasa ameifunua imani. Sasa na wewe umepatia hapo, wewe ulikuwa unahesabika kama mtu wa mataifa, sio Myahudi. Tunakwenda sawa? Baraka zake zinaenda ziko kwa Ibrahim. Haleluya. Sasa Mungu anataka kuwapa na watu wengine nje ya taifa la Israeli, ambao ndio mimi na wewe. Tunakwenda sawa? Sasa namna ya kuzipata, tunazipata kwa mzao wake ambaye ni Yesu. Sasa wewe sio Myahudi, umepewa kuwa Myahudi rohoni sasa kwa sababu ya Kristo tu.
Lakini kimwili wewe ni Mtanzania. Haleluya. Kimwili wewe ni Mtanzania, lakini ulimwengu wa roho sasa umeingizwa kuwa Myahudi. Haleluya. Kwa hiyo sasa baraka zote alizopewa Ibrahimu za ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili sasa, haleluya, zote kwa ajili ya taifa la Israeli ambazo wamepewa sasa ndani ya Kristo tunakuja kuzipata na sisi sasa watu wa mataifa. Tunapompa Yesu maisha tukamwamini, ile imani ya kumwamini Kristo inatupa kupokea ahadi zote ambazo Ibrahim amepewa. Kwa sababu Ibrahim amepewa ahadi kwa imani aliyomwamini. Alipomwamini Yesu, alipomwamini Mungu, akavuta baraka za Mungu kwanza za maisha ya wokovu ya baadaye kwa watu wake na baraka zote za mwilini. Biblia inasema alibarikiwa kwa fedha na mali na kila kitu, alibarikiwa Ibrahim. Sasa tunazipata wapi? Kwa mzao wake ambaye ni Kristo. Sisi ambao ni watu wa mataifa. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema hivi, pamoja na kwamba walimkataa wao wakakatwa, tukapandikizwa sisi. Sisi tulikuwa tunaitwa mzaituni mwitu, tumepandikizwa kwenye mzaituni wa asili ambao ni taifa la Israeli. Paulo anasema angalia, kwa sababu pamoja kwamba Mungu amewakataa kwa muda, kuna siku atawakubali, lakini kilichokubeba ni shina. Uwe makini na imani ulionayo, kwa sababu kilichokuingiza ni imani. Imani ndio imekuunganisha na baraka ambazo Mungu aliziahidi juu ya taifa la Israeli. Kwa hiyo baraka walizonazo na sisi tunazipata. Tunazipata namna gani? Tunazipata kwa sababu tumempa Yesu maisha kwa kumwamini. Kwa ile imani tulionayo katika Kristo imetuingiza kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu ni mfumo unaooperate katika ulimwengu wa roho na unaoperatiwa na watu waliomwamini Kristo. Mnanipata vizuri? Lakini sasa kama vile Mungu alivyomtenga Ibrahim na nchi yake, akawatenga akina Yeremia kwenye matumbo ya mama zao, akawazuia akina Samsoni mama zao wasiwe kilevi, ili wawe hawa ni wateule, hawaruhusiwi kuwa na unajisi wa aina yoyote. Anataka akutenge unapoamua kumpa Yesu maisha. Yesu naye amekuja na lugha ile ile, anasema amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usipozaliwa kwa maji na kwa roho hutaingia. Kuna kuona ufalme na kuuingia. Turudi kwenye kitabu cha Yohana mtoto wa Bwana. Hapa mpaka tuelewe. Kitabu cha Yohana sura ya 3. Kama unataka kuwa Mkristo lazima ufahamu kitabu cha Yohana sura ya 3. 3:3, afu tutasoma ile 5. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa kuna kuuona, kuna kuuingia. Ili uingie lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Tulishajifunza sana. Kuna kitu nataka nikwambie hapa. Sasa Yesu amekuja, mzao wa Ibrahim. Ndio mzao. Amekuja kuifunua imani. Sasa ili tuweze kuzipata zile baraka za Ibrahim lazima tumwamini Kristo, kwa sababu baraka zote sasa zimehamishiwa kwa Yesu ambaye ndiye mzao. Ili na mimi niweze kubarikiwa kama Ibrahim alivyobarikiwa, lazima sasa nimwamini Kristo, nizaliwe mara ya pili. Sasa ninapokuja kuzaliwa mara ya pili, Yesu anapokuja sasa amekukuta Nyumba ya baba yako, kama alivyokuja akamkuta Ibrahimu kwenye nchi ya Babeli. Lakini sasa Yesu amekuja, ambaye amekuja kuifunua imani. Kweli utamwamini anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Swali la kujiuliza, amenikuta kwenye pointi ya namna gani? Uzao wenu umebeba nini? Familia yenu imebeba nini? Kwa sababu amekukuta huko huko. Inawezekana kabisa umeokoka, mama yako alikuwa mchawi, baba yako alikuwa ni mchawi, ukoo wenu wote mwanzo tangu mwisho wanafahamu masuala ya uchawi, hawaelewi kitu kingine, lakini amekukuta huko huko. Haleluya, haleluya. Mnanipata point? Amekukuta huko huko na umeamua kumpa Yesu maisha. Kwa sababu kilichotokea ni kwamba shetani alichokifanya baada ya anguko la dhambi kwenye bustani ya Eden, shetani alitafuta mifumo ambayo wanadamu watamwabudu yeye kwa kupitia mila na jadi, desturi za kwetu. Akawakamata wanadamu kwa jinsi ya namna hiyo. Ndio maana mataifa mengi yanatofautiana tu, lakini mifumo yao ni kama inafanana. Hawa walikuwa wanaabudu kwenye milima, wasio walikuwa wanaabudu kwenye miti mikubwa, wengine wakaingia kwenye masuala ya uchawi na ushirikina. Ni mambo mengi. Unakuta sasa kila familia ikatengeneza mfumo wake. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwe unapeleka sadaka kwenye makaburi, lazima uende kwa waganga wa kienyeji. Sio kitu unataka, lakini mfumo wa kwenu unakusukuma kufanya hivyo. Sio kwamba unataka, lakini pia sio kwamba uende kanisani, unaenda kanisani. Kwa watu wangapi wanaenda kanisani na bado wanaendelea na mila na desturi za kwao? Wanakuja kanisani lakini bado wanaendelea nazo. Kama ni kutambika, watu wengine bado wanatambika na bado wana jina la Ukristo, wanatambika, wanaendelea nazo. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba wanataka, ila mfumo unawasukuma kunafanya hivyo. Sio kwamba wanataka, wanatamani kweli, lakini mfumo unawasukuma hivyo, na wanapoenda kufanya yale mambo wanaona kama wanafanikiwa, lakini chungulia, kuna athari inayotafuna kidogo kidogo, pamoja na kwamba wana fedha. Haleluya! Wao wanachomaindi ni fedha, hawamaindi mahusiano na Mungu. Wanachomaindi ni fedha, na wakaona unatoka kwenye huo mfumo wa kwao, wanakushangaa kwa sababu wanaona kama hauwezi kufanikiwa. Mafanikio wanayo, lakini fuatilia maisha yao, unaweza ukakuta kwamba wana mapungufu ya maisha ya kiroho ambayo hawana imani ya kutosheleza maisha yao, ila wana hela. Lakini kwenye familia zao kuna vurugu za kutosha, hawaelewani, lakini wana hela. Halo? Halo? Hela wanayo, lakini hakuna amani. Ndoa zao hazikai, maisha yakai salama. Saa nyingine wanaweza wakakaa vikao wakatukanana, yani vurugu, lakini hela wanayo. Lakini kwa sababu gani? Katikati yao hayupo Mungu wa kweli. Mungu wa kweli lazima akupe amani ya kutosha. Mungu wa kweli lazima akupe furaha ya kutosha. Baraka za Mungu hazina majuto wala hazina vurugu. Lakini baraka za ibilisi huwa na uhakika ni za muda na zina vurugu. Utapata hela, sio kwamba utapata, utapata, yes, lakini ujue kuna vitu ambavyo utakuwa na mapungufu navyo vya kiroho kwenye upande wa Mungu aliye hai. Utakuwa navyo kanisani, utakuja, yes, lakini Mungu ataingia kwenye vilindi vya moyo. Sasa unapompa Yesu maisha, lazima ukubali kutengwa na kila kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kama vile ambavyo Mungu alimtenga Ibrahim. Lazima na wewe ukubali kutengwa. Ndio maana nikakwambia hivi, ukishaanza kumpa Yesu maisha, akaingia kwenye vilindi vya moyo wako, anachotaka Yesu ni kukutawala. Ndugu zako ni ndugu zako, mmezaliwa tumbo moja, lakini ukishampa maisha Yesu, kuna vitu ambavyo hamtaendana. Amini usiamini, ukubali ukatae ukubali.
Wewe ni mtu wa tofauti kuliko unavyofikiri. Na mtazamo wa Mungu na maisha yako ni ya tofauti kuliko unavyofikiri. Ndio maana lazima uwe mwangalifu sasa unavyotembea. Ndio maana nikakupa ule mstari wakati ule Yesu amekuja, mama yake na ndugu zake wanakuja. Anambia ndugu zangu na mama yangu ni wale wanaofanya mapenzi ya nini? Mapenzi ya baba yangu. Hao ndio ndugu zangu. Inapofika mahali ambapo ninyi ni ndugu zangu, yes, tumezaliwa tumbo moja, mimi sikatai. Lakini mifumo ambayo mnatembea nayo kwenye maisha yangu mimi sasa niko tofauti. Kama mlikuwa kila mwaka mnaenda kutambika, mjue kwamba mimi siwezi kuhudhuria hizo vikao vya matambiko tena. Na ndicho kitu ambacho Mungu anataka akutenge nacho completely. Kuna kitu kilikuwa kinanisumbua wakati nasoma kile kitabu cha Wakolosai. Hebu tufungue kitabu kile cha Wakolosai, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinanisumbua nusu. Hiyo imani ndio maana nasema imani pasipo matendo imekufa. Huwezi ukatuambia mnamwamini Kristo alafu unaishi maisha ya zamani. Haiwezekani. Kwa mfumo wa Biblia, lakini Biblia inakataa. Unaposema umempa Yesu maisha, ukamwamini akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unabadilisha mfumo wa maisha ya zamani. Ndio maana nasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Sio lile swala unasema kwamba ninaamini nachukua hatua ya kwenda peke yake. Vyote vinaenda pamoja, ya kwamba imani inakutenga. Sisi tunarithi ahadi za Mungu kwa imani iliyo katika Kristo. Kwani kwa sababu ninamwamini Yesu. Kwa mfano Biblia inasemaje? Mtaitwa makuhani na wahudumu wa Mungu wetu. Si ndio Biblia inasema? Anasema nanyi mtakula utajiri wa mataifa. Hiyo ni ahadi. Tunakwenda sawa? Anasema ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, yenye matumaini, yenye kufanikiwa. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ninajua mipango ninayowazia ninyi, mipango ya mafanikio. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu, lile neno linatakiwa likae kwenye nafsi, likae ndani yetu, tuwe na uhakika nayo ya kwamba Mungu mimi ananiwazia mema, hajawahi kuniwazia mabaya. Hii vita, wakati huo huna kitu mfukoni, hamna hela, hata kazi huna, lakini Biblia inasema utaitwa kuhani na mhudumu wa Mungu, na utakula utajiri wa mataifa, si ndio? Ile imani ndani yako, ile uhakika ulionao juu ya kula utajiri wa mataifa, huo uhakika ulionao kama utakula utajiri wa mataifa, huo utakusukuma kimatendo. Kuna mahali ambapo hiyo imani itakusukuma kufanya mambo ambayo udhihirisho wa kile kitu utatokea. Unashangaa umekaa kwenye ofisi Charles, ghafla anakuja mjamaa kutoka Ulaya umuelewi, anakuletea mambo ya ajabu. Halo. Kwa sababu sisi tunapokuwa tunafanya kazi, sio kwamba akili zetu zina uwezo wa kutusaidia kama tunavyotakiwa. No, utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu tu. Na unatoka kwa Mungu kwa sababu ya imani tulionayo katika Kristo. Sisi tunapokea ahadi ya Mungu kwa njia ya imani. Hatupokea ahadi ya Mungu kwa sababu tunafanya kazi. Tunapokea ahadi ya Mungu kwa sababu sisi tumeahidiwa baraka. Baraka zinaletwa kwa sababu unamwamini Mungu, sio tu kwa sababu na juhudi na kazi peke yake, juhudi pamoja na imani. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi na ukatoka kapa kama Mungu hayupo, kama Mungu hahusiki. Haleluya, haleluya. Sasa katikati ya imani ya baraka kuna vita pia. Imani inakuletea baraka, inakuletea mafanikio, lakini imani hiyo hiyo ina vita. Inakupa baraka, lakini pia ina vita.
Kwa sababu shetani angetamani kunyang'anya hiyo imani, maana asingetamani wewe ubarikiwe. Kubarikiwa kwako wewe tena kwa mtu aliyeokoka kwake ni hatari. Ufalme wa Mungu utaenda speed. Na asingetamani ufalme wa Mungu uende speed, kwa sababu ufalme wa Mungu unahitaji hela. Ndio maana watoto wa neno la neema tunatamani kutengeneza matajiri. Sio kama mnanielewa? Matajiri wanatengenezeka. Kama ukiamua kutengenezwa kuwa tajiri, na kuambia I'm sure kwamba utakuwa tajiri. Ukikubali kutengenezwa kuwa tajiri, utakuwa tajiri. Ukikubali. Na watoto wa neema, neno la neema, kazi ya hii huduma ni kusaidia watu kurithi baraka za Mungu. Lakini huwezi kurithi baraka za Mungu mpaka umetengenezwa. Mungu akutengeneze akuone. Ndio maana uwe makini sana na masomo yanayopita. Hatuko hapa kupoteza muda. Unajua, ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Nataka nikwambie ukiwa kwa Yesu uwe flexible. Alafu uwe huru. Dawa anayeweza kukusaidia kwenye dhambi ni Yesu peke yake. Usitembee na Yesu ukiwa unajihukumu na kujilaumu. No, no, no. Hapana. Sijui Mungu akitupa neema tutakuja kufundishana habari ya namna ya kutembea na Roho Mtakatifu. Unajua kwa sababu gani? My dear friend, Mungu anajua kwamba unataka kufanikiwa. Anajua mishemishe zote unazopitia. Zote anajua. Lakini namna gani akusaidie ndani ya mazingira hayo uweze kufanikiwa? Kwa kuisikia sauti yake. Ndio maana ukiwa ndani ya Kristo hatutakiwi kuhukumiana wala hutakiwi kujihukumu. Unatakiwa utembee kwa sababu unajua kwamba Bwana wangu yuko upande wangu, ni mtetezi wangu. Haijalishi, unamwambia Yesu, hapa hapa usiponisaidia hapa siwezi kuendelea. Naomba ushuke unisaidie. Natamani kusogea na wewe lakini vita imekuwa kali. Yesu, naomba unisaidie. Kumbuka habari za Petro. Petro amemwona Yesu anatembea kwenye maji. Petro naye alivyokuwa kimbelembele akatamani, akamwambia njoo. Tunaenda sawa? Petro naye akaanza. Ile ameanza mara moja, Biblia inasema alipouona upepo akazama. Upepo alionea wapi? Imani yake, upepo uliingia kwenye ufahamu wake. Tutaona hapa mbele. Tutapoanza kujifunza imani inakaa wapi. Hello? Tutakapoanza kujifunza imani inakaa wapi. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza safari, akaanza moja mbili. Alipouona upepo, Biblia inasema akazama. Alipozama, asante Yesu niokoe. Yesu akaja akamnyanyua. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Injili inalipa Bwana. Haleluya. Ndio maana hutakiwi kutembea na Yesu ukajihukumu. My friend, usijihukumu. Haleluya. Inapofika mahali unaona unazama, ukimuita Yesu, Yesu anakuja anakunyanyua. Hiyo ndio kazi yake, kwa sababu anajua. Lakini Petro anatufundisha nini? Anatufundisha kwamba unaweza ukadhubutu kwenye mazingira yasiyoeleweka, unaweza ukadhubutu. Lakini pia katika kudhubutu unaweza ukazama. Ikafika mahali unazama kwenye kudhubutu, lakini pia ukamuita Yesu akaja akakunyakua. Ndio kazi ya Yesu. Hatutaki kutembea na Yesu kwa kujihukumu. No. Yeye ndiye dawa ya dhambi. Haleluya. Kwa nini unajihukumu? Unatakiwa utembee na Yesu kwa raha, kwa furaha. Na kuna signs za Roho Mtakatifu. My goodness, mimi sijui kwa upande wangu, niko mimi kwangu kuna vitu ambavyo vinanitokea.
Yaani Mungu anadili sana na mawazo kuliko hata matendo. Ndio maana saa nyingine unaweza ukawaza wazo ukapata hukumu ghafla. Ukishaanza kusikia wazo lako ndani yako linapata hukumu, kuna kitu anakuambia no. Hallelujah. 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 Unajua saa nyingine kuna watu wanajiuliza maswali, wanaona kama wokovu ni mzigo. Wokovu sio mzigo, ila wewe ukiuona mzigo utakuwa mzigo. Wokovu tumetolewa utumwani, sisi ni raia huru wa kufurahi katika ufalme wa Mungu. Ndio maana akasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake ni kwamba Torati ilikuwa ni mzigo kwa taifa la Israeli. Waliibeba kama mzigo na bado haikuwasaidia, wakashindwa kuendana nayo. Sasa Yesu anakuja anawaambia, mimi nimekuja kuwaondoa kwenye kongwa hilo. Niaminini mimi. Yasiyowezekana mimi nayaweza. Yale ambayo yalikushinda wewe Myahudi, mimi nayaweza. Ndio maana anasema aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko aliyeko kwenye dunia. Anasema ninyi watoto nawaandika kuwa mmemshinda yule adui. Kwa sisi tunatembea tukiwa na ushindi. Haijalishi wewe ni dhaifu namna gani, haijalishi. No, inajalishi unafanya nini katika udhaifu ulionao. Unamuita Yesu au unaita akili zako? Petro anasema Yesu niokoe. Yesu akaja mara moja akamnyanyua kwenye maji, lakini amedhubutu. Hallelujah. Wangapi wanaenda kudhubutu? Yes. Mungu awabariki. Tunatengeneza matajiri na lazima watu wawe matajiri. Mtumishi wa Bwana, unanisikia? Lazima uwe watoto wa neno la neema. Lazima tuwe matajiri. Na tajiri anatengenezwa. Tajiri wa ufalme anatengenezwa. Ukiamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu hoja zako. Mweleze. Anajua mishe zote utakazopitia, anajua na dili utakalolipata. Saa nyingine atakwambia hili sawa, hili sio sawa. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wamenielewa? Nataka unielewe utakapoingia kwenye anapozungumza anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani. Upate kunielewa vizuri. Imani ulio nayo ni kitu cha thamani hujapata kuona, lakini pia kinapigwa vita hujapata kuona. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kitu kikubwa cha kulinda kwenye maisha ni imani, na haswa katika nyakati hizi za siku za mwisho, watoto wa Mungu, kitu ambacho kitawindwa ni imani. Ndio maana Yesu anasema hivi, je, na Mungu na mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani duniani? Yaani kipindi cha ujio wa Yesu duniani kinampa shida, ataikuta imani ipo? Kwa sababu gani? Vitu vya kuondoa imani ya kweli vitakuwa vingi sana. Sio kwamba watu wataenda kanisani, wataenda kanisani, lakini imani ya kweli hawana. Simama kwa miguu yako.